Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa katika mikoa yetu ya magharibi kwa sasa ni uwepo wa wakimbizi na waomba hifadhi wa muda mrefu. Tanzania imekuwa ikipokea maombi waomba hifadhi na wakimbizi kutoka nchi ya Burundi tangu mwaka 1972, Rwanda tangu mwaka 1994 na DRC tangu mwaka 1996. Idadi ya wakimbizi 27,000 kutoka Burundi wa mwaka 1972 hawakuwekwa katika kambi za wakimbizi. Badala yake serikali iliamua kuwagawanya katika vijiji 73 vilivyopo katika mkoa wa Kigoma. Wakimbizi hao na familia zao bado wanaendelea kuishi katika vijiji hivyo na kwa kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha uzao wao unapata uraia wa Tanzania bila kufuata sheria. Aidha, serikali ya Burundi na serikali ya Tanzania zimekuwa zikiwashawishi wakimbizi hao kurejea nchini mwao bila mafanikio. Mheshimiwa Rais, kuanzia tarehe 1 Januari 2023 hadi tarehe 31 Disemba 2023, jumla ya waomba hifadhi idadi 138,149 walipokelewa nchini Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda na Burundi. Kutokana na mahitajio ya awali, mahojiano ya awali, imebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania inaonekana kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinawafanya wakimbie nchi zao, zinazowafanya wakimbie nchi zao zinawakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi.